Kule ubarikiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi nitaomba mtu mmoja ambaye atakuwa yuko fast katika kusoma, atayasoma maandiko kadha wa kadha, alafu Mungu atatusaidia kuyafafanua kwa neema yake. Mtu mmoja aweze kupata microphone ambayo atatusomea haraka haraka Amos sura ya 4. Amos sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza utasoma kwa haraka. Utakimbia na hiyo sura kwa haraka. Haleluya. Basi wakati huyo mtu anaandaliwa, kama unaandika unaweza kaandika observe your ways, ama chunguza njia zako mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Observe your ways before the Lord, ama chunguza njia zako mbele za Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yeah.
Amosi 4 kuanzia mstari wa kwanza. Neno linasema, lisikieni neno hili, enyi ng'ombe wa Bashani mnaokaa juu ya mlima wa Samaria, mnaowaonea maskini na kuwaponda wahitaji, mnaowaambia bwana zao, haya leteni tunywe. Bwana Mungu bomolewa kila mwanamke mmoja kwa mmoja mbele yake, nanyi mtajitupa katika Harmoni, asema Bwana. Mstari wa 4, njoni Betheli mkakose, njoni Gilgali mkaongeze makosa. Kaleteni dhabihu zenu kila asubuhi na zaka zenu kila siku ya tatu.
Endelea.
Mstari wa 5, mkachome sadaka za shukurani ya kitu kilichotiwa chachu, mkatangaze sadaka mtoazo kwa hiari na kuzihubiri habari zake, kwa maana ndivyo viwapendezavyo ninyi, enyi wana wa Israeli, asema Bwana. Mstari wa 6, mimi nami nimewapa usafi, tena nimeizuia mvua msiipate ilipobaki miezi mitatu kabla ya mavuno. Nami nimenyesha mvua juu ya mji mmoja, nikaizuia mvua isinyeshe juu ya mji mwingine. Sehemu moja ilipata mvua na sehemu isiyopata mvua ilikatika. Basi kutoka miji miwili mitatu. Basi nitakutenda hivi, e Israeli, na kwa sababu nitakutenda hivi, ujiweke tayari kuonana na Mungu wako, e Israeli. Kwa maana angalia, yeye aifanyizaye milima na kuumba upepo na kumwambia mwanadamu mawazo yake, afanyaye asubuhi kuwa giza na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka, Bwana Mungu wa majeshi ndilo jina lake.
Haleluya. Sema tena, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Katika sura ambayo tumeisoma yako mambo ambayo yametajwa. Viko vichapo, sema vichapo. Viko vichapo ambavyo vimetembea, na kila kichapo kilikuwa kinakusudia si kuwatesa watu wa Mungu, kilikuwa kinakusudia watu wa Mungu kuwa makini na kutafakari ni kwa nini. Bwana asifiwe sana. Kila kichapo kilikuwa kinakusudia ama kilikuwa kinaashiria sauti ya Mungu ikisema na taifa la Mungu kwamba hali hii sio ya kawaida. Haleluya. Hali hii sio ya nini? Ya kawaida. Liko jambo ambalo sio la kawaida. Kwa nini mji mwingine uwe na mvua alafu mji mwingine ukose mvua? Mbona zamani mvua ilikuwa inanyesha Morogoro nzima? Kwa nini leo mvua inanyesha Kihonda na mjini mvua haifanyi? Unatoka Dar es Salaam ukifika Mikese mvua inanyesha. Ukifika Kingurera mvua inanyesha. Ukifika mjini mvua hainyeshi. Ukifika Kihonda mvua hainyeshi. Mvua imekuwa kama mgao wa TANESCO. Bwana asifiwe sana. Lazima you have to observe, lazima uchunguze why. Kwa kuna vitu vingi Mungu anafanya kama ishara, kama ishara. Anafanya vitu kama ishara ili kusudi mwanadamu uweze kufika mahali pa kuchunguza, to observe, kuchunguza njia zako, kuchunguza mambo ya familia yako, kuchunguza mambo ya nchi yako, kuchunguza mambo ya bara yako. Yamkini kuna jambo, mbona haya mambo sio kawaida? Lazima kuchunguza. Kwa nini? Kwa nini? Tunashangaa Mungu anaweza akachapa watu, sema amewademote watu, Amewaua vijana wetu, amefanya hivi na hivi, vitu maovu, mambo mabaya yametokea. Lakini yamkini unaweza kufikiri ni kawaida, lakini Mungu anasema you must observe. Yamkini ni sauti ya Mungu inasema na mtu. Bwana asifiwe sana. Mwambie, je, umeshachunguza mambo yako? Muulize, ushachunguza mambo yako? Adui hupenda kutudanganya kwa lugha nyepesi. Ni kawaida. Yaani umetoka mjini hapa saizi uko mkavu mkavu, au tunakushangaa tunafika Kiondo tunashangaa umelowana vipi? Hapo katikati kulikuwa na mvua. Mbona huku kwetu hamna mvua na ni kilomita chache tu na umelowana, lakini bado huchunguza. Yaani ni kawaida, sio kawaida. Na haya mambo yanaenda na utasogea ukiamua kuyachunguza nje ya Mungu. Wanasayansi wakwambia it is possible, sijui nini, possible ziko nyingi sana, lakini hakunaga possible za wanasayansi zinazoshinda possible za Mungu. Haleluya. Mungu ndio kila nini, kila kitu. Unaanza kuelewa sasa. Sura ya 5, Amos sura ya 5, tutasoma mstari tu wa 6, amini wa 4 na wa 6, alafu tutaenda hapo. Observe your ways, chunguza njia zako, chunguza mambo, chunguza mambo.
Amos
5.
Mstari wa 4 na wa 6, neno la Mungu linasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
Yeah. Haleluya. Yanapotokea mambo ambayo sio ya kawaida na adui anakulazimisha kusema haya mambo ni ya kawaida, nafanye, Biblia inasema kwamba lazima umtafute nani? Mtafute Bwana ili uishi. Tunapozungumzia kuishi, kuishi ina maana nyingi. Watu wakasema kwa hiyo nisipomtafuta Bwana kwa hiyo siwezi kuishi. Unaweza ukaishi, lakini ukaishi kwa hali ngumu. Mwambie jirani, unaweza ukaishi lakini kwa hali ngumu. Yaani upo unaishi lakini mambo hayafanyaji, mambo hayasongi. Unajitahidi mambo hayasongi. Unaishi lakini maisha hakuna. Upo tu unaishi lakini hakuna maisha. Mwaka unakwenda unarudi lakini hakuna maisha. Ila wewe unaishi, upo kwa sababu unapumua, lakini haupo kwa maana ya kuishi. Je, umekwisha kutafakari? Je, umekwisha kuchunguza chunguza njia zako, maisha yako, na kuona sauti ya Mungu inasema nini juu ya maisha? Wangapi wamekuwa na wazazi? Mzazi anayejua kulea mtoto wake. Unaweza ukafikiri huko ndani kila siku labda ni gerezani ama ni mahakamani. Maana mtoto kama ulitumwa kufanya mambo chakula lazima kakurudishe nyumbani. Sasa pale ndio unakuta kuna kakiboko kamefichwa chini ya mlango, na wewe ulikuwa hujajua, na kwa sababu mama anajua hana mbio kama wewe, anajua mahali atakukamatia. Ndio umetulia pale, umesha naona vimikono vyako sawa sawa, na umeona kuna pilau iko mbele pale, ndio unaona mama anatoka na kitu kama anajinyoosha mgongo, kumbe na fimbo inafanya, na amekaa kwa mlango pale, alafu anakuhesabia makosa yako yote kuanza mpaka hata ya mwaka juzi, alafu unapata mwenyewe uhalali wa kunyooshwa. Na ukishanyooshwa vya kutosha, ndio unakaa unakula huku unafurahia maisha nyumbani. Bwana asifiwe sana. Na wakati huo unafahamu kabisa ya kwamba kesho ukileta habari za jana, shughuli itakayoendelea ni ile ile.
Bwana asifiwe sana. Wangapi wameshalelewa na wamama kweli wanajua kulea? Asante sana. Nilipokuwa natafakari hili somo nikakumbuka stiki nilizopata. Nikasema mama uishi milele. Tofauti ya kichapo cha mama na baba ni moja tu. Mama atakusomea risala ndio akukomote vizuri, lakini baba yeye kichapo chake ni kama gari limeshindwa kupita mahali inabidi utie four wheel drive. Kwa kichapo cha baba huwa sio cha mara kwa, ila mashtaka huwa anayasikia, lakini huwa hachukui nini. Lakini siku akichukua hatua utaona kama mbingu zimekusaliti. Unaweza ukawaambia rafiki zako, sidhani kama huyu ni baba yangu. Kumbe hata na Mungu yuko kama baba. Unapiga chenga anakutazama tu, lakini habari zako anazo. Habari zako anafanyaje? Anazo. Ukisoma Amos sura ya kwanza na ya pili, ukiendelea kusoma pale, inasema kwa kosa hili la kwanza, la pili na la tatu na hili la nne, sitazuia adhabu yangu. Lazima niachilie kichapo. Kwa kosa la kwanza Mungu anakuangalia, la pili anakuangalia, la tatu anakuangalia, la nne anasema hapana, nitakupoteza wewe. Anashuka na kichapo, na hicho kichapo sio kama cha mama yako wala sio kama cha baba yako, ni kichapo maridadi. Hebu sema maridadi. Acha tuone watu waliopewa vichapo vya maana. Bwana asifiwe sana. Maana wewe naona kama bado unacheza cheza, unasubiri kichapo fulani hivi, na tutaomba Mungu kisije, kwa kuwa umesikia hili neno, utubu haraka. Bwana asifiwe sana. Tutaomba Mungu kwamba utubu nini? Haraka. Maana nashangaa kuna mtu mmoja anaitwa Paulo, anafika mahali anakuta kanisa limechafuka, limejichafua kwelikweli, lakini anaona hata maombi yake hayatafanya kazi. Anasema nawaza sijui nije na kiboko. Unaanza tu, mzee mvie kule njoo. Mzee Tundui. Bwana unawaza sasa. Paulo anasema ibidi nikirudi ningekuja na kiboko. Maana yake nini? Alikuwa anazungumza na watu wazima, mzee Rioba. Bwana asifiwe sana. Lakini pia akasema hiyo shughuli ni nzito, kwa sababu kuna wazee wengine watakuwa watata kuchapa kama mimi kwa mfano. Sasa akasema itabidi tukukabidhi kwa shetani akushughulikie mwili ili roho ifanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna watu washakabidhiwa kwa shetani hapa. Hata ukijificha unaelewa katika moyo wako. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome kwa haraka haraka Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo 1:8.
Matendo 1:8. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Inasema, lakini mtapokea nguvu
Nani? Nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia wapi? Ha?
Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na mwisho wa nchi.
Yerusalemu, aha. Uyahudi, aha. Samaria, aha. Hata Morogoro. Bwana asifiwe sana. Na mwisho nini? Na miisho ya nchi. Sema amina. Haya ni maelekezo ambayo kila mmoja wetu amepewa. Unapolipokea, unapopokea Injili, sema amina. Unapookoka, sema amina. Maanake Mungu amekujaza na neema, amekujaza na nguvu zake. Maanake unaanza kuwa mshuhudiaji kuanzia kanisani, kuanzia majirani wako, kuanzia. Mumpigie makofi mama mmoja pale hodari.
Mungu akubariki mama. Ukitindikiwa nauli unione. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema lazima watu wakahubiriwe nini? Injili. Lakini wakati mwingine wenye moyo wa kwenda kuhubiri Injili unakuta mifuko imefanyaje? Imepwaya pwaya hivi. Sasa wahubirije wasipo nini? Wasipopeleka. Kwa hiyo hata ukihusika kumpeleka mtu umhubiri Injili. Uko pamoja? Tuko sawa sawa? Haleluya. Haleluya. Hebu soma Matendo 8 haraka haraka 1 mpaka 4 chapchapa.
Matendo 8:1-4. Neno la Mungu linasema, siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu watawa wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria.
Amen.
Amen.
Amen. Hebu sema lakini wale waliotawanyika.
Wale waliotawanyika.
Biblia haijasema lakini wale walioenda ama wale waliotii. Maana agizo lilitokea katika Matendo 1:8, sio tumesoma pale. Ikasema kwamba mmeshapokea nguvu, muende wapi? Kutoka Yerusalemu, Samaria, Judea mpaka miisho ya nini? Ya nchi. Lakini watu wote wakawa wanamshangilia Mungu tu pale wapi? Yerusalemu tu. Haleluya. Haleluya, kama ambavyo tuko Kanaani tu hapa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Watu wanaendelea kufurahia miogo na chips na nini pale wapi? Yerusalemu. Lakini Mungu akaona ya kwamba hawa watu hawana mpango wa nini? Wa kusonga mbele, hawana mpango wa kuyafanya mapenzi yangu. Ikabidi mtu mmoja anaitwa Sauli apewe kazi ya kuwashughulikia. Sema amina. Alipopewa kazi ya kulishughulikia kanisa, Biblia inasema kanisa likapata ala kubwa, likapata kichapo kanisa. Na kile kichapo tunaona matokeo yake mstari wa 4, Biblia inasema wakatawanyika. Wakafanyaje? Kwa nini imetumia neno kutawanyika? Maana unajua kama hapa tuko hivi, tuko sawa sawa. Kama tunatoka tuendeni nyumbani tunaendaga sawa sawa, si ndio? Lakini akaja yule mnyama mwenye mandevu nini? Mandevu makubwa, simba yani, ghafla simba madhabahuni hapa. Ye. Ndio utaelewa neno kutawanyika ni nini. Maana unaweza ukasahau hata kama pale kuna nini, kuna grill. Mtu anaweza akatoka akifika anakutana na grill, lakini ule mlango ule utaonekana kama tundu la sindano. Hauonekani ule mlango. Bwana asifiwe sana. Hebu sema kutawanyika. Kwa kanisa watumishi wakatawanywa. Kwa nini? Kwa sababu walikaa mahali ambapo sio nini? Sio makusudi ya kimungu. Mwambie jirani yako, wewe utatawanywaje? Mwambie tena, unasubiri kutawanywa. Kanisa likashughulikiwa, watu wakafanyaje? Wakatawanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa unaweza kuona sauti ya Mungu jinsi ilivyokuwa ya ajabu. Huko tumesoma katika Amos, tumeona ya kwamba Mungu alizungumza kwa ukali. Mungu alizungumza kwa ukali kwa sababu watu walikuwa wanatenda maovu, si ndio? Lakini this time Mungu anashughulikia watu kwa sababu si kwamba wanatenda maovu, kwa sababu uovu mbele ya Mungu ni kitu kikubwa. Kuto kuyatenda mapenzi ya Mungu ni nini? Ni dhambi. Jambo lolote lisilokuwa la imani ni nini? Ni dhambi. Kuto kuomba ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nilikuwa nawaza hii morning glory, mbona watu wanakuja kwa kuchechemea? Kila mtu anaweza kuwa na sababu zake za kutosha kutokwenda kanisani. Ili ujue kwamba sababu zako za kutokwenda kanisani sio za ukweli. Nitakuhakikishia. Nikatangaza tu kwamba morning glory ya kesho natoa milioni mbili mbili mlangoni. Ila tunaanza saa 11, utaona. Hata mgonjwa atakuja na nini? Na blanketi lake hapo.
Sasa kuanzia hapo ndio huwa natafakari, hivi ni kweli sababu zangu au ni kwa sababu kuna vitu ambavyo ninavitoa tu visingizio. Bwana asifiwe sana. Mkesha, siendi mkesha, utatafuta sababu tena kanono. Lakini kwa sababu mkesha huu kama huna gari utakutana na funguo yako mlangoni. Ai. Watu hata kama walikuwa safarini watafanya nini? Wataahirisha. Tafakari tena. Utumishi wako mbele ya Mungu, hivyo visingizio vina mashiko kweli? Hallelujah. It is getting very quiet and this is very good. Bwana asifiwe sana. Ukimya huu ninaupenda sana. Hallelujah. Hem, soma Wafalme wa Pili tumalizie pale. Wafalme wa Pili na kuanzia mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza, Wafalme wa Pili.
Waasi Israeli. Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe akawaambia, nendeni mkaulize kwa Baali Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka.
Makusudi ya Mungu ni kwamba alitaka kuona moyo wake. Je, huyu mtu ananiishia mimi kweli? Ananiamini? Ikiwa ananiamini, atatuma watu, maana wako manabii, atatuma watu kwa watumishi, atatuma watu kwa nabii, maana nabii yupo, nabii wangu. Akauliza kwa habari ya mambo yake kwangu mimi Mungu, si ndio? Lakini akaona mfalme, akaona kama vile sijui namna gani alichukulia, akaamua kutuma watu kwenda kwa Isangoma, kwa waganga wa nini? Wa kienyeji. Waende wakaulize eti nitapona ama nitakufa. Oh my God. Aise, Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu atusamehe sana. Kwa Mungu unaenda kusema, Mungu ninaomba jambo hili uniponye, unisaidie. Mungu ana msaada, si ndio? Lakini huyu anaenda kwa mganga kienyeji eti kuuliza nitapona ama nita. Kwa hiyo ukiambiwa utakufa ndio uende kwa Mungu sasa. Baba Mungu nisaidie, wamesema nitakufa kwa mganga wa kienyeji. Itaenda kweli? Nafikiri Mungu ataziba masikio yake na pamba kabisa. Akasema hata ukifa tutakutana uso kwa uso na kusubiri, utanieleza vizuri. Haleluya. Hivi ushawahi kutoroka shule alafu ukakutana na mwalimu wa zamu? Alafu unakuta mwalimu wa zamu ameshakuona tangu kule. Kwa hiyo hata wakati mnapishana anapiga tu kamruzi na anajifanya hakuoni, na wewe unaona kama hajafanyaje. Unashukuru Mungu ndio unatimua vumbi mpaka wapi? Mwilini. Afu kale kamrusi hata pale ulipo unawaza kamrusi ndio kale kule. Sasa ukichungulia wala hana wasiwasi. Shadrack, hebu njoo kwanza. Sasa ndio mtu ambaye umetoroka kanisani alafu umeenda kwa mganga wa nini? Alafu mambo kule yamefanyaje? Sasa ndio unakuja wapi? Yaani Mungu anapiga sidhani kama utapona. Bwana asifiwe sana.
Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazizidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa ufalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
Amen, amen. Mwambie jirani yako, what a merciful father. Sema hivyo kwa Kiingereza, what a merciful father. Yaani Mungu huyu ni wa huruma na ni wa nini? Ni wa rehema vya kutosha, vya ajabu. Vya kutosha, vya ajabu. Hezekia, tengeneza mambo yako.